Twende tusikize Lois Wangui kidogo.
Yuko wapi Lois?
Lois, sijui tuambie uko wapi?
Ehe.
Tuanze please.
Yuko Eldoret, ha?
Asante sana na kunradhi mtazamaji wangu. Awali tulikuwa na changamoto ya mitambo, lakini hapa si ni wakimbiaji, tumerudi mbio sana. Tulikuwa tunazungumza na Bwana Sami, na Sami nilikuwa nakuuliza wewe, rais atakapokuwa anasema pale bungeni wa kaunti ambayo anatoka, utakuwa na hisia za kizalendo ukimwona?
Hapana, mimi nimekataa kabisa, kwa sababu mimi sitakuwa na hisia za mzalendo, kwa sababu imani yenye niko nayo mimi namuuliza tu rais kwanza aongelee mambo ya vitambulisho. Hivi jana tunashindwa vitambulisho, unaenda kuchukua. Jana tumepeleka rafiki yangu amekimbizwa na county council, amechapwa, saizi yako hospitali. Tunaenda kuchukulia kitambulisho, tunaambiwa tutoe shilingi 2000. Tukauliza ni nyumba tutalipa ama ni bili ya hospitali tutalipa ama ni kitambulisho tutamlipia? Ya pili, tunataka tumwambie bwana rais, hii mafuta mambo kuliko kwa kuongeza shilingi mbili mbili. Sisi tunataka tusikie mafuta ni shilingi 1000, kesho amepunguza shilingi 200, hivyo tujue hivyo. Lakini sisi hata tuna imani naye kama wakazi wa hapa.
Haya, naona tuna mrembo. Mrembo, wewe una hisia za kizalendo pindi utapokuwa unamwona rais, utakuwa unahisi kana kwamba huu ni mtoto wa nyumbani?
Sina uzalendo, sina hisia ya kusema huyu ni mtoto wa nyumbani. Kitu ya kwanza, tukienda upande wa masomo, ndashughulikia masomo kwa sababu niko na watoto. Kila siku, kila kuchao tunaitishwa pesa. Tumepewa mambo na chakula. Chakula saizi tunalipia. Hapo awali ndivyo shuleni. Hapo awali tulikuwa tunalipiwa. Saizi tunaambiwa kama uko na mtoto wa special needs lazima uongeze shilingi 5,000. Ukikuja mambo ya marriage certificate lazima tulipe 100,000. Kuliko mzee alipie 100,000. Sasa nilipie hizo ng'ombe na tukae naye bila marriage certificate.
Sasa wewe kama mama, unajua mara nyingi kina mama ndo wanacheza zile nyimbo za kizalendo, wanasherehekea kidogo, utakuwa hata na wimbo wote wa kizalendo?
Hata haiko kwa akili, hakuna wimbo yenye naweza kumbuka, labda nikumbuke ya nyumbani hizo za kina Mlongo Mhaho, lakini siwezi kumbuka wimbo ya kizalendo.
Haya, unafanana kama mzalendo, tusonge hapa. Aha, rais akisema leo mida ya saa 8 mchana, baadhi ya changamoto tuko nazo North Rift ni insecurity kama pale Kerio Valley. Ungependa rais aweze kunena kuhusu hilo?
Mimi kwanza akiongea leo, mimi sina uzalendo kwa sababu akiongelea security pia nafaa angalie Kenya mzima. Huko ni security, huko kwengine watu hawana kazi, hawanajua. Ukiona watu wako hapa si ati wako hapa kwa kutaka kwao. So akiongeza vitu na haja create vile hawa watu wanafanya job, kupata job ndio aongeze nini, hakuna kitu anafanya. Ukiongeza kitu juu, jua mwa chini juu, kuna watu hawana job. Kuna mtu anategemea hustle. Mimi ni fundi hapa waso. Mafuta amepandisha ikiwa na maana msituni alifunga, siendi kupasua, siendi, niko na familia. So ukiniongezea na fili aje? Wafungue job kwa vijana, ndio akiongeza tunajua enyewe anashughulikia juu na chini, lakini bottom yake hapo yake yenye tulikuwa tunajua, mwambie siku inakuja, tunamngoja.
Asante sana. Natafuta mzalendo. Wewe ni mzalendo? Aha, tuangalie pale tuseme rais akiwa pale bungeni akisema na Wakenya, wewe kama mwenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu una cha kujivunia, pengine hisia za uzalendo zitakujia ukimwona mtoto wa nyumbani akisema pale?
Nashukuru sana kwa sababu mimi ni Jafeth Wahungu. Nataka niseme kitu moja hivi. Rais mahali ya kupandisha mafuta kama hasola tupate kufanya nini? Kutafuta hiyo, tunang'ang'ana na kutafuta mafuta juu, pikipiki juu, hasola imekuwa mingi. Sasa yeye wacha atuwekee ikuwe lita moja ikuwe sawa na pikipiki, tujue tunanunua mafuta imeenda juu.
Asante, tumpishe mzee mwenzako. Karibu. Mzee, nataka utueleze kuhusu hisia za wazee kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tunaona vijana kidogo wanasema kwa upande wa uzalendo gharama ya maisha inawavunja moyo, sijui upande wa wazee mambo yakoje?
Mimi ni mzalendo hapo Uasin Gishu, lakini upande wa wazee pia wazee wamechoka. Ile pesa yenye walikuwa wanatengea hiyo pesa tujaiona. Kitu ya pili, vijana hawana kazi, wazee sasa hata inabidi waingie kwa nyumba saa 11 kwa sababu vijana watawanyonga kwa njia. Sasa rais nitakana aamue tu kama ni kuuza nje, tugawane pesa, kila mtu apate share yake. Yeah. Alafu mafuta ajaribu kuguzia mambo ya mafuta, aweke 1000, tushazoea maisha. Tumechoka, punde imechoka.
Asante mzee. Natafuta ambaye pengine atakuwa na hisia za uzalendo. Nani? Wewe? Haya, tuanze kwa majina yako. Tuanze na huyu bwana hapa ambaye ni kijana. Wewe kama kijana una cha kujivunia siku ya leo, manake pale rais atakapokuwa anazungumza bila shaka anatoka maeneo haya yetu na ni jirani wenyu hapa Sugoi.
Siwezi jivunia kwa sababu kama rais tokea tumchague ni uongo tu, anatenga anatenga, hakuna kitu amefanya. Mimi kama kijana nilikuwa nalipwa kwa siku napata 500. Saizi nimesimamishwa. Nikisema kuchukua pikipiki hakuna, sababu mafuta yenye nitaweka haitafanya kitu. Bwana Rais, kitu yenye mimi naweza kuambia, wacha uongo, na saizi bado uko kwa hisia za kura, unatafuta kura za 2027. Wachana na kura, bado hujaamini kama uko rais. Simama kidete na ukuwe rais wa Kenya. Mambo ya kusimama unatafuta kiti bado unatembea, wachana nayo. Simama, tenga na ufanye, sababu ulituambia bottom up, hatukuelewa hiyo kizungu, lakini sasa tumejua. Unatutoa juu unaturudisha chini. Saizi tutaanza kuwa uwezi, sababu Kibaki alituletea pikipiki. Saizi umefanya pikipiki tumeweka kwa nyumba. Tutafanya nini? Tutarudi kuwa wezi.
Nyinyi ndio mzee anasema hapa mnafanya wazee waende nyumbani mapema.
Tunafanya hivyo sababu kwa saizi vijana saizi tumeimariki, tunataka pesa.
Asante.
Na ukisema kijana atanyonga mzee ni ukweli, kwa sababu huu mzee asipoleta, ndugu yangu, hatutakaa. Kitu ya kwanza saizi ukiwa na familia, uko na mtoto na mama na wanakula, we ni mfalme.
Tukimalizia.
Kwa nini? Kwa sababu saizi wazee wengi wanakaa nje huku, kwa sababu ukienda kwa nyumba utashindwa utakula nini? Mtoto akule kwanza ndio ukule. Ndio maana si vijana tumeogopa hata kuoa, sababu tutawakulisha nini? Marriage certificate tungetamani kuoa, lakini umetupandishia. Saizi mimi najiuliza, mimi ni Mkenya, umeniambia ID niende na pesa ndio nishike. Kwani nimetoka Uganda? Mimi ni Mkenya, unaniuzia pia ni ya Kenya.
Asante. Asante sana mtazamaji wangu, hizo ndio hisia kutoka kwa wakazi wa Uasin Gishu wakisema hata ingawa wangependa kuwa wazalendo, kidogo msukumo wa maisha unawapeleka kwa jinsi ambayo inaweka katika hali tatanishi kimawazo na vile vile.